Wakati wote
Kwa Yesu pekee.
Kweli upendo wake umenigusa.
Jukumu letu sote kama binadamu tunapoishi kwa pamoja kuweza kuhudumiana. Na hivyo ni washukuru sana uongozi wa shule pamoja na idara ya vijana kanda ya Rombo kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa na hatimaye tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha katika kituo hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna rafiki kama Yesu. Utukufu.
Hatuna chochote cha kuweza kuwafariji sana, hata kama tungekuwa na vitu vingi kiasi gani, ikiwa sisi wenyewe hatuna upendo. Na hii inatudhihirisha tu ya kwamba hakuna aliyewahi kutuma barua ya maombi ya kuzaliwa mahali fulani ama kuzaa akiwa katika hali fulani. La hasha, isipokuwa wote tunazaliwa ni kwa sababu ya mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Sifa zako Bwana.
Kundi la watoto wenye mahitaji linakuwa linasahaulika sana, lakini ninyi mmeweza kugundua kwamba kuna haja ya kuja kuwaona hawa watoto, muwaguse, muwashike mkono. Ni jambo la heshima mmefanya mbele za Mungu, na Mungu awabariki sana. Na sisi kwa niaba ya halmashauri ya Rombo ninasema kwamba mmebarikiwa sana kwa tukio la leo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum.
Msaada wakati wote
Kwa Yesu pekee.
Kweli upendo wake umenigusa. Msaada wakati wote
Kwa Yesu pekee.
Kweli upendo wake umenigusa.
Kweli ni Mwokozi.
Hakuna rafiki kama Yesu. Utukufu, sifa, sifa zako Bwana.
Mkombozi.
Msaada wakati wote
Kwa Yesu pekee.
Kweli upendo wake umenigusa.
Kweli ni Mwokozi.
Hakuna.
Rafiki kama Yesu, utukufu, sifa, sifa zako
Jambo la pekee katika mchana wa leo katika kituo hiki cha shule hii ya watoto wenye mahitaji maalum, shule ya msingi Mriti, kwa mapenzi ya Mungu ambaye ni muumbaji wetu, ambaye ndiye mwokozi wetu na mpaji wetu, kutupatia nafasi hii tena tunapokuja kwa ajili ya kuendelea kutiana moyo, lakini pia kuendelea kuombeana, kwani ni jukumu letu sote kama binadamu tunapoishi kwa pamoja kuweza kuhudumiana.
kweli Yesu.
Na hivyo ni washukuru sana uongozi wa shule pamoja na idara ya vijana kanda ya Rombo kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa na hatimaye tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha katika kituo hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna chochote cha kuweza kuwafariji sana, hata kama tungekuwa na vitu vingi kiasi gani, ikiwa sisi wenyewe hatuna upendo. Na hii inatudhihirisha tu ya kwamba hakuna aliyewahi kutuma barua ya maombi ya kuzaliwa mahali fulani ama kuzaa akiwa katika hali fulani. La hasha, isipokuwa wote tunazaliwa ni kwa sababu ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama risala yetu iliyosomwa jinsi inavyoeleza, ni kweli kabisa wanadamu wote tulio chini ya jua mbele za Mungu wote tuko nini? Tuko sawa. Na hivyo hakuna haja ya kuendelea kumuona mwingine hafai ama mwingine ni bora kuliko mwingine. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, yeye ameendelea kutupatia nafasi ya kuweza kuhudumiana, na hii ni kutokana na kwamba yupo Mungu ambaye anawajali wote wenye mwili. Bwana asifiwe sana. Na hivyo tunawapongeza serikali kuanzisha kituo hiki mwaka huu wa 2017, pamoja na kuwa kilikuwa ni kituo cha watoto 8 na hadi sasa kina watoto 27. Inadhihirisha tu ya kwamba bado jitihada ya serikali ni kubwa, na tunaendelea kuiombea panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu waendelee kuongeza kiasi kwamba yaliyo mahitaji kama changamoto tulivyosikia ya kwamba kuna uhaba wa miundombinu, kuna uhaba wa huduma za kiafya, kuna umbali. Ikiwezekana haya yote ambayo ni mahitaji katika kituo hiki, basi kwa neema ya Bwana serikali yetu ifanye jambo ambalo hakika tutaendelea kumtukuza Mungu tunapokuwa tunakutana na kutiana moyo na faraja, ambayo faraja pekee tunaipata kwa huyu Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu wa msalaba, ambapo Wakristo wote duniani wanaamini ya kwamba alikuja ili kuokoa. Katika mchana wa leo tumekuja na neno la Bwana ambalo ni Biblia Takatifu, ikiwa ni zawadi pekee kwa wanadamu wanaomwamini Mungu. Haleluya. Na mimi naamini katika kituo hiki wapo wanaomwamini Mungu. Ambaye aamini Mungu labda yule aliyekufa. Pamoja na kuwepo kila aina ya namna ambayo wakati mwingine tunaonekana hatupati upendo ule wa kweli kutoka katika jamii, lakini mchana huu niwaambie tu ya kwamba mahali hapa kuna Mungu. Mahali hapa yupo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye huyu anasema kupitia kituo hiki watu wote wa Maida ama Mriti yote watabarikiwa. Kwani hii huduma inayofanywa na hao walimu ni ya pekee na Mungu anajua huduma yenu. Na hivyo Mungu awabariki sana, azidi kuwapatia hekima ya kuvumilia maneno, kwani maneno hayawezi kukufanya wewe uondoe roho yako. Badala yake maneno yanayosikika katika nje ya shule ama katika mitaa, amini tu ya kwamba ni sehemu ya wewe kuongeza taji ambazo Mungu anapokutazama kwa moyo wa upendo, unapojali, hakika anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Na kwa sababu hiyo lipo tumaini ambalo Mungu anapohitaji kutenda jambo, anawaweka watu kila mahali kwa majira yake, anawaweka watu kila mahali kwa makusudi yake. Na hivyo katika mchana huu wa leo tunaamini hata kupitia hizi changamoto, wale ambao ni wagonjwa tutawaombea mchana wa leo.
Wale ambao wana ukosefu wa mahitaji katika mambo ambayo wanafanywa kuwa duni kiasi fulani, sisi hatuna uwezo wowote, lakini yupo huyu aliyeruhusu tuzaliwe. Tutasema habari hizi mbele zake, na yeye kwa namna moja ama nyingine, kwa kadiri ya utukufu wake, lipo jambo atatenda katika kituo hiki. Nimalize tu kwa kusema kwamba Yakobo akafika kule alikokuwa anakwenda kwa mjomba wake, na Mungu akambariki sana, na hatimaye historia yake leo tunapojifunza Biblia inaonesha ilibadilisha historia ya jina. Na hii inatufundisha tu ya kwamba tutakapodumu katika kumtegemea Mungu pamoja na kupitia changamoto, bado kwa Mungu sisi atatupa ushindi, kwa kuwa ametuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi, atatulinda kila tuendako na kutuleta tena katika nchi hii ambayo ametuahidi. Ilikuwa ni jiografia kwa kipindi kile, lakini sasa nchi tunayoitaraji ya kwamba ataturejesha tena ni katika ule mji mtakatifu ambao ulikuwa umejaa amani, furaha na upendo, lakini dhambi ilipoingia tukaona amani ikatoweka, upendo ukatoweka, na ndiyo maana Yesu akashuka na kuja kufa msalabani ili kusudi arejeze upendo, kwani akatuambia ya kwamba wewe ambaye unaishi katika ulimwengu wa sasa na unayo pumzi ya uhai na unasema unampenda Mungu, sharti la kwanza mpende jirani yako kama nafsi yako. Utakapoyafanya hayo ndipo nami nitaamini ya kwamba unanipenda mimi. Lakini ukisema tu ya kwamba ninampenda Mungu na wakati wale wanaokuzunguka unawachukia, unawanyanyapaa, anasema siku ile atakapokuja, wewe haufai, ondoka kwangu maana sikujui. Kwa nini? Ni kwa sababu nilipokuwa mgonjwa haukuja kuniona, nilipokuwa nimefiwa haukuja kunifariji, nilipokuwa sina nguo haukunipa nguo, nilipokuwa gerezani haukuja kuniona. Na hivyo wanaheri wale wanaotenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu ndiyo dini iliyo nini? Iliyo safi. Na sisi tunapoungana na kanuni hii ya Mungu, tunaomba mibaraka yake ikawe juu ya kituo hiki, ili yale yote ambayo Mungu amekusudia kututendea katika kituo hiki basi aweze kujitukuza kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana awabariki sana na aendelee kuwatia nguvu na azidi sana kufanikisha mipango madhubuti ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanikisha kituo hiki, na wale wote wanaofika kwa ajili ya kupata huduma katika kituo hiki, basi Bwana azipatie kibali machoni pake, kwa kuwa yeye ndiye Mungu wetu na yeye ndiye Mwokozi wetu. Zaidi ya hapo ndiye atakayekuja, na kila jicho litakaloshuhudia akishuka kutoka mbinguni, ndipo tutakaposema na haleluya na haleluya, uje Bwana wetu tuliyekungoja utusaidie. Mungu awabariki sana, niwatakie mchana mwema, na tunapoendelea na programu zingine, basi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wake wa Roho Mtakatifu na Mungu Baba uwe pamoja nasi, lakini zaidi sana katika kituo hiki neema yake izidi kuwafunika katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Nimefika hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Rombo, lakini pia kwa idara ya elimu msingi kwa niaba ya afisa elimu. Mimi pia ni mlezi wa tarafa ya Mengwe. Kwa hiyo tarafa ya Mengwe, mimi kwenye kitengo cha elimu ni mlezi wa hii tarafa. Kwa namna ya pekee, bila kupoteza muda mwingi, kwa sababu mambo mengi yamezungumzwa na mchungaji, yote yanayolenga hapa mchungaji ameyagusia, na tunaongozwa na Biblia, na Biblia ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo yote tunayoyatenda tunagusa kwenye Biblia. Maisha yetu yote tegemeo ni kwenye Biblia. Mimi kwanza ni washukuru wachungaji wote pamoja na jumuiya yote wa Sabato waliotoka Himo, Tarakea, wapi na maeneo yote. Mmetenda wema ambao kwa kweli Mungu atawarudishia pale mlipogusa. Ni faraja kubwa sana. Hili kundi la watoto wenye mahitaji linakuwa linasahaulika sana. Lakini Ninyi mmeweza kugundua kwamba kuna haja ya kuja kuwaona hawa watoto, muwaguse, muwashike mkono. Ni jambo la heshima mmefanya mbele za Mungu, na Mungu awabariki sana. Na sisi kwa niaba ya halmashauri ya Rombo ninasema kwamba mmebarikiwa sana kwa tukio la leo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Halmashauri yetu sasa hivi tuna vituo vya kulelea hawa watoto. Tuna shule ya elimu maalum, shule ya msingi Kilenki iko Tarakea. Tarafa ya Mashati tuna shule ya msingi Keni Mrere kwa ajili ya hawa watoto. Useri tuna kituo cha shule ya msingi Mreyai. Tarakea ndio hapa kwenye hiyo shule ambayo inaitwa shule ya msingi Kilenki, ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ndugu zetu wa Sabato, tuendelee kuwashukuru, na mmeguswa mkaona kuna haja ya kuja kuwaona hawa watoto, na wamefarijika sana, wameshikwa mkono na watoto wenzao, wamefarijika sana, na nadhani hata nyewe wenyewe mmeona wamefarijika sana, kwa sababu hao wanahitaji nao wapate upendo kama watoto wengine. Watoto hao wanahitaji kucheza na wenzao, wanahitaji kusoma, wanahitaji kuvaa, lakini wenzetu wameona kuna haja ya kuja kuwaona. Kwa niaba ya halmashauri ya Rombo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana tena sana. Muendelee kutuunga mkono. Serikali iko makini, inafuatilia watoto, lakini pia na ninyi jinsi mnavyoguswa, tunawaomba sana muendelee. Kuna vituo vingine ambavyo vinahitaji huduma ya kwenu kama mlivyoguswa hapa. Tunacho cha Mkuu, tunacho Mashati, tunacho Tarakea na Useri. Tunawapongeza sana kwa hatua mliochukua, lakini mimi niwaombe wazazi wenzangu, kuna mmoja unayemfahamu pengine hajafika hapa, hajajitokeza kumuonyesha mtoto wake. Mtoto anavyozaliwa hivi hajapenda azaliwe hivyo, usimfiche. Watoto wote wamezaliwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ujitokeze, umshauri na mwenzako ajitokeze, mtoto apate haki zake za msingi. Tumeelewana jamani? Wazazi wenzangu, mnanisikia?